This is Millicent Omanga. Millicent Omanga can't really tell us that she didn't know the kind of clothes that she was putting on. And you see, one thing I've noticed about these politicians is that they've started knowing what kitu kile ambacho vijana wanataka. Sasa kama mwanamke mkubwa kama huyu anaweza kaenda kwa jukwaa akiwa uchi, because this one is just nakedness. What are you showing people? What are you trying to show young men? You see, hizi ndio vitu ambazo vijana wakiona, unaona hizi mambo na masturbation, mambo na nini, huwa zinaongezeka hivi. Because not every young man's mind is clear. Not every young man mind is pure. Ataona hivi, akifika kwa nyumba, imagine sasa akiona live, yeye ako hapo anaona jinsi ambavyo hiyo nguo inatokana. And you are a public, you are a civil, you want to hold an office, you want to be a leader. Which picture are you portraying? Saa zingine I normally ask myself, why must we put ourselves in a corner that we must give positions or opportunities to these women? Yes, we have the decent women, but now these other women, what are they selling? Karen Nyamu is in the picture, Millicent Omanga ndio huyo, Sabina Chege ndio huyo. What are they trying to portray? You get it? What are they trying to show people? Ni nini ambacho mnajaribu kuonyesha watu? Ati unataka kuwa kiongozi.
Leader wetu, wataka Sonko ajue, Rigathi Gachagua ndio anakujua vizuri. Yeye ndio atakupeleka nyumbani. Wale opposition leaders wote wakikaa, sisi tunapeana kiongozi wetu, kiongozi wetu, Rigathi Gachagua.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Fellow Kenyans, let me ask this very simple question. Why is it that the government is trying to tarnish or is trying to bring new things, especially the IEBC? Because I've heard IEBCs talking about the need of a degree holder. They're trying to say that no degree holder wakati wa election in 2027, there will be no need of a degree to hold an office. That is what they are saying. Let me just read for you what was said by the IEBC itself, the body itself of IEBC, that a university degree not required to contest for elective post in 2027, IEBC commissioners says. Why do you think they've said that? And I think that is why we are talking about this video, especially from the statement that was made by Rigathi Gachagua. But before we do that, let me humbly request you that if at all you're meeting for the first time, please don't forget to click the subscribe button. You can as well like, you can share, drop me your comment in the comment section. Tell me what you think and where exactly you are watching this video from. Let's talk about this. Rigathi Gachagua the other day said that is coming to expose something that is being done, that William Ruto is planning to do with Ali Hassan Joho. And this is what he said.
Kuna kitu ingine wanataka kufanya hapo kwa IEBC wakiwa na Joho na vice chairman wa IEBC. Iko system wanataka kulete ya kuiba uchaguzi, ambaye ni details imebaki tu kidogo. Unajua sitakagi kusema kitu kabla sijapata yenyewe sawa sawa. So imebaki kidogo. Ninaomba Mungu by kesho kabla sijaondoka nikuwe nimepata. Ndio tuambie Wakenya. Na unajua mimi si mtu ati anapewa information naenda kunegotiate na rais na serikali. Mimi nikipewa information na Kenya inasaidia Wakenya.
Now, that said and done, can we talk about it a little bit? We know very well that Ali Hassan Joho, together with William Ruto and Kabogo and everybody, there are a lot of deals that they normally do in this country. Especially Ali Hassan Joho. Let us not put William Ruto into the mixer, though there are some of the business that they do together. But I want us to look at, when we talk about the issue of drug barons, wale watu ambao wanauza madawa za kulevya, wale watu ambao The goons of drug addiction. Wale watu ambao hawauzi madawa za kulevya Kenya. They are using Kenyans to sell these drugs outside the country. You get it? They're using Kenyans to sell the drugs outside the country, the nicotine, everything. The narcotic, all these drugs, you understand? You know all these drugs. Vile wale watu ambao wanauza madawa za kulevya Kenya, this group of people. So when you hear somebody saying that kuna deal ambayo wanajaribu kufanya kwa IEBC, look at this. Ali Hassan Joho is not qualified, hana degree yoyote. Remember during the time of vetting, jinsi ambavyo watu walikuwa wanachekelea Ali Hassan Joho with fake degrees, alipata D plus, fake D, everything was fake. But imagine with that fakeness, alipata nafasi ya kuingia kwa serikali. So that one, first of all, that one should tell you that you don't need, this government is being led by incompetent people, people who don't understand anything, but they're in the government. Ni wale watu tu ambao bora wako. Ushaelewa? Yaani hao watu ni wale watu ambao bora wako tu, there is nothing that is bothering them. Yaani they are there. That is the government that we have. The people who are there. For the sake of being there, let them just be, they're just there. So ukiona vitu kama hivi, ukiona this kind of changes, it means that there is something that the government is trying to sense. We can't really deny the fact that in this country, there are a lot of things that are going to be changed just to favor those who are in government. You see, I do believe you and I knows very well that the President of the Republic of Kenya, that is Dr. William Samoei Ruto, will not accept to leave this position, will leave this seat easily. Hapo tusidanganyane kwamba Ruto ataamka tu asubuhi na aseme kwamba, "Ah, mimi nimeshindwa, nimeenda Sugoi." He will fight. Hata kama atashindwa, atapigana. Now, kupigana kwake itakuwaje? He knows very well that kuenda kwa ballot will be a nightmare to him, will be a dilemma kwake. So he can't win any election akijifanya kwamba anaenda kwa ballot. Na especially aende na mtu kama Sifuna, it will not be very easy for him. So he must look for other ways out. He must look for another way. Now, which is another way? Another way is to compromise, to make sure that he compromises the IEBC. Now, compromising the IEBC is this. They're going to bring a lot of changes. Kuna vitu ambavyo wanaenda kuvifanya, and they're going to make, wanaenda ku make changes, and they're going to make life tough for any presidential contestant. Any person that maybe he thinks is going to vie against him is going to make sure that the life of that person is very difficult, is very tough and very hard. Why? Because he's trying to limit. He's trying to limit now, ili wakiingia kwa election, ili election ikifanyika, ikuwe rahisi kwake. But I tell you for a fact that the changes that he's going to make sure, he's going to make a mistake of making these changes. And that is where his downfall inaenda kutokea. That is exactly where he's going to now, that is where now his downfall is going to come from. Why am I saying that? I'm saying that because, can you try to look at this thing this way? Changes zimefanyika IEBC. Now, kama IEBC imefanya changes, these changes are not only going to favor William Ruto, they are also going to change to favor the other contestants. Now, who are these other contestants that we have? Of course, we know that the opposition is wanajipanga. I don't know wanajipanga kwa njia gani ili wahakikishe kwamba wametoa William Ruto kwa serikali. Now, kutoa William Ruto kwa serikali, I've told you this, and we all have to accept. Tusidanganyane, it is not going to be a walk in the park. That is why the opposition really needs to be very smart. Hao watu lazima wakuwe very smart. They have to be very, very smart. They have to do everything possible to make sure that ile mipango yao imeingia. Because if they fail to do that, this man is not just a man that will wake up in the morning and say that, "Oh, now nimeshindwa." He's even going to, kama ni military, anaenda kutumia military. Huyu hata kama ni Al-Shabaab, najua atatumia Al-Shabaab. But leaving it very easy is not going to be very easy. So opposition, I don't know mtu mwenye watachagua. Ndio Gachagua pia alisema kwamba Gachagua anaenda kuwa kwa ballot. Of course, he normally says that is the best person who knows how to deal with William Ruto. So I don't know kama Gachagua anasema kwamba is the best person who knows how to deal with William Ruto. Dealing with William Ruto in which way? Can you tell us?
Is Riggy G Running for president? The answer is yes. There are many people. There are many people. There are many people, including supporters of my colleagues in the United Opposition. I've seen them on social media and in public platforms advancing a ridiculous proposition that Riggy G, his work is to remove William Ruto and give leadership to others. Ati hiyo ndio kazi yake. Ati Riggy G has a beef with William Ruto because he removed him from office, and therefore he should just help us to remove Ruto and anoint somebody else. Riggy G is not a kingmaker. Riggy G is king. Let me say, I am not mobilizing Kenyans to remove William Ruto as president because of bitterness, no. Because of vengeance, no. It's my desire to have a good country. It is because I'm a patriot and I must apply the God-given ability to mobilize Kenyans for the benefit of the country. I'm not doing it because I have nothing personal against William Ruto. I have everything against what he stands for and what he does. I want good leadership in this country. And I'm offering myself for that position of president. And let nobody tell you that because I was removed from office, I cannot run. Section 75 of our Constitution says, yes, anybody removed through that method should not vie. But Section 99, Sub-article 3, and the two sections must be read together, that anybody who has a challenge on matters of Chapter 6 of integrity cannot be stopped from vying until and unless he or she has exhausted all the remedies provided by the Constitution, all the way to the Supreme Court. And the two sections, the framer of this Constitution were clear. They must be read together. We are in court, in the Court of Appeal. We believe the Court of Appeal will give justice to Rigathi Gachagua and his supporters. In the unfortunate event that they also pronounce themselves in an absurd manner like the High Court, we still have another chance at the Supreme Court. In the meantime, we are preparing for elections. President Uhuru Kenyatta and William Ruto had very serious case against them of murder, rape, displacement, genocide, very serious things against them. But the court said no, they are innocent until, and they must be allowed to run. And Kenyans said, "We will decide." And they ran and they won. Rigathi Gachagua has killed nobody. He has raped nobody. He has displaced nobody. All he has done, he has been punished because of standing with the people of Kenya, because of saying Gen Zs are not criminals, because of saying we should not steal from the people of Kenya, because of saying people should not be evicted. What crime has Rigathi Gachagua committed? Let anybody tell me. Why would any court in this country deny me the right to pursue political office when I've done nothing? And the High Court pronounced itself that I was taken through an unfair process and I did not get the right to fair hearing. Then the same court allows the product of an unconstitutional process to stand. It's what you call a constitutional absurdity. I am persuaded that the judges of the Court of Appeal will apply sanity, will apply the law as it is read, and allow Rigathi Gachagua to be who he is. And I am determined To pursue political office because that is what Kenyans want. Yes. Number three,
so that at least we can know that now if you talk about dealing with William Ruto, it is like this, this and that. Dealing with William Ruto in which way? That is the first question. You're talking about dealing with William Ruto kwa njia gani? Labda tukishajua hivyo, it will be very easy. Itakuwa rahisi kwetu nao pia si kujua kwamba now you are the best. But truth of the matter is, not everybody loves Gachagua. Not everybody can accept Gachagua to be the president. That is a fact. You know, sometimes we have to say this. I told you guys that Gachagua is so good. Gachagua is really, really good. But Gachagua is good at mobilizing. But when it comes to leadership, no. No. It's not fit. It's not good to be a president. Hii hata wewe unajua ya kwamba Gachagua is not good to be a president. Hata wale, unaona hata wale watu wenye wanafanya kazi na Rigathi Gachagua, they also know this, that, hey, this is our boss. Yes, he's a good man, but being a president is a nightmare. Is really a nightmare. It is not because Rigathi Gachagua talks about Mlima only, but the character, you know, the bitterness in this man can make this man to do something that hata Wakenya wenyewe wanaweza wakashangaa, kwani huyu jamaa, huyu ndio rais ambaye tulichagua? This guy is so bitter. We talk about the bitterness. If you want to see a man, if you want to know how a man who is bitter looks like, look at Gachagua. He's a good guy, but not as president. You get it? Ali Hassan Joho decided to respond to Rigathi Gachagua, and I can say this for a fact that mbiu ya mgambo ikilia, wewe jua kwamba kuna jambo.
Riggy G jana amenitaja mimi kwa jina Hassan Joho. Wewe Riggy G, wacha nikwambie, huo uzembe wako peleka mbele, huo umama wako peleka mbele, huo upimbi wako peleka mbele. Usinijaribu mimi. Mimi ni mdomo wangu ni noma, my friend. Ukija kinoma noma, ukija kimbaya mbaya. Wewe mwizi jangili, kwanza jibu maswali ya kuibia jamii yako, jibu maswali ya kuibia mayatima wa ndugu yako, jibu maswali ya hata kubaka na kuua watoto wa kike. Usinitaje mimi. Mimi sio mtu yako, my friend. Mimi ni mtu wa William Samoei. Wewe ukiniangalia mimi ni mtu wa kupakwa mimi? Riggy G anaweza kunipaka mimi? Ni mwizi si mwizi? Ni jangili si jangili? Ni mshenzi si mshenzi? Aende asiende? Ni mnoko si mnoko? Ni mzembe si mzembe? Ni mpumbavu si mpumbavu? Azame asizame? Asinijaribu mimi. Mwambie wewe Riggy G, usitujaribu wewe. Usitujaribu. Sisi ndio wale. Ukija twaja. Ukija twaja. Ukileta twaleta. Ukirusha twarusha. Ukimwaga twamwaga. Ukipiga twapiga. Kama ni noma, noma. Kama ni mbaya, mbaya. Ama namna gani? Alipokuwa naibu wa rais alikuja hapa. Alichangia hapa. Alilipa school fees hapa. Alijenga kanisa hapa. Alijenga msikiti hapa. Alijenga choo hapa. Sasa atatuambia nini? Si aende tu? Aende asiende? Nataka niwaulize, hata huyo Kalonzo Musyoka alipokuwa naibu wa rais na waziri, alikuja hapa? Alisaidia watu hapa? Alijenga msikiti hapa? Alijenga kanisa hapa? Alijenga chekechea hapa? Alilipa karo ya mtoto hapa? Alisaidia timu ya mpira hapa? Aende asiende? Azame asizame? Na wengine wote wazame wasizame? Huyu William Ruto huyu kwa miaka 4 ametupa miradi ya samaki, ametupa miradi ya manyumba, ametupa miradi ya masoko, ametupa miradi ya masipitali, amesaidia miradi ya gavana, amesaidia wavuvi wetu, wakulima wetu. Ni fire si fire? Na la muhimu nataka niambie watu wa Ganze, watu wa Ganze nataka niwaambie, mimi kama Hassan Ali Joho naona namna hii, sisi tumesaidia Raila Amolo Odinga miaka nenda miaka rudi. Ni kweli si kweli? Sai mimi nina uwezo wa kwenda katika maeneo alozaliwa marehemu baba Raila Amolo Odinga niseme tuliwasaidia, mtusaidie, sivyo? Sai Mungu ameletea baraka ya kusaidia William Ruto. Mi nataka niwaambie, tumsaidie William Ruto atoboe. Akimaliza namna hii, hata sisi tuende mahali alipotoka, tuambie watu wake, Tumewasaidia, mtusaidie. Tumeelewana mpaka hapo? Jamani, nataka niwaulize wana Vitengeni, mimi ukiniangalia sitoshi kwa rais mimi? Hebu niangalieni namna hii, sitoshi mimi? Nataka niwaambie hivi, wazoee, wazoee, sisi tutasimama na William Ruto kwa hali na mali, hii mwaka ingie. Hapo mbele hapo, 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 hapo mbele hapo. Wazoee kwamba jimbo hili la Pwani litazaa kwa mara ya kwanza rais wa taifa la Kenya.
Kwa nini nasema hivyo? I'm saying that because Ali Hassan Joho is one of the people that was linked with making changes at the IEBC to favor them. Actually, nimekuambia kwamba all these changes that are going to be made, that are going to be made by the government to favor them, not you. But again, it is also going to favor the people who don't have degrees but wants to be leaders in the country. You get it? If you don't have a degree and you want to be a leader in the country, it is going to favor you. So wale watu ambao mtu ambaye anataka kuwa member of parliament, I have a friend of mine is by the name Macron, wants to become a member of parliament of Gatundu. I think the people that are coming from Gatundu now will be doing more. I think we might do an interview with him so that at least we can know what is in the picture or what is in the place. But the fact remains this: it is not going to be very easy. It's never going to be easy. Hiyo unaona, once tushakubaliana ya kwamba it is not going to be very easy, kila kitu kitakuwa sawa. Hiyo shida, unajua shida inakuwaga kukubali ya kwamba hakutakuwa rahisi. Once ushakubali ya kwamba haitakuwa rahisi jinsi ambavyo watu wanatarajia, we are good to go. So 2027, it's not going to be very easy, not only for William Ruto, but even for the people who want to be leaders. Because watu wataangalia, the people that we elected before you guys, what did they do for us? And then now you as a person, you are coming, you are telling us that you're going to do one, two, three things. How sure are you that when we give you position or when we elect you, you're going to do what you've promised? It is like that. Imagine it is that plain that if you didn't do what was required or what you were told to do or what you told us that you're going to do, don't expect us to give you another chance to lie to us. As simple as that. But then, ukweli wa mambo ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo baadhi ya watu hawaoni. Bora tuko na kiongozi. Ni hivyo tu. Bora yupo. We are there, eh? Bora yupo. We have that notion ya kwamba bora imefanyika, bora yupo. And then everything ends there. Everything should not just end where it is, eh? Vitu havipaswi tu kuisha ama kuisha pale ambapo viongozi wanasema kwamba hapa sasa tumefika, we can end it. We can't just end it where you want. We have to end it where it's supposed to be. That is why I'm saying that 2027 general election is not going to be a walk in the park. Not just for the leaders in government, but even for the people who wants to be elected. You have to prove to Kenyans, you have to prove to people that you are not like them. Because if it walks like a duck, sounds like a duck, it's a duck. Huwezi ukaniambia ya kwamba kama inatembea, ikitembea kama bata, si bata. Politicians are the same. They lie to you today because they want something from you. Once they get what they want, they change. So before we get hurt again, before we get heartbroken, let's talk about that. Before we get heartbroken again, the same way we've been heartbroken for a very long time, for the past 4 years, we have to be very much careful with the people that we are going to bring on board. These people that are going to be brought on board, what are they going to offer? What are they doing to us? What have they done? What are we expecting from them? Anyway, fellow Kenyans, that is my opinion, that is my thought. Let me also know what you think at the comment section, but don't forget to tell me where you're watching this video from and how these videos are reaching. Until we meet again, I have been your host, Boniface Owino. Bingo.
Na huyu Kasongo na waziri wake anaitwa Kipchumba, kazi yao tu ni kupora mali ya Kenya. Na shida iko katika sekta ya usalama, kwa sababu polisi wameniongelesha, DCI wameniongelesha, National Intelligence Service wameniongelesha. Shida ni kwamba ile pesa ya security operations Kasongo amechukua yote. Unajua kuna ile pesa ambaye haiendi through audit ya kutafuta information, polisi wanapewa kunusanusa maneno, kulipalipa information ndio wajue ile maneno yanapangwa. Hii pesa yote pale internal security, zaidi ya 5 billion shillings ambayo ni ya security operations, Kasongo na Murkomen wamechukua yote. There is no money available to security agencies waweze kuwa na intelligence ya kujua nini inapangwa. Maofisa wote wa SOG, wa GSU, wa polisi, they are demoralized. Allowances hakuna. Sasa wakiambiwa waende kazi kupigana na adui wanashindwa kuamuka. Hata wale wanalinda president wa presidential escort hawajapata allowances miezi 5. Huyu jamaa pesa yote ya usalama amechukua. Ile imepelekwa through the National Intelligence Service 10 billion amechukua, amepeleka State House. Ingine imeenda through DMI, Director of Military Intelligence, amechukua. Hii pesa yote unaona akihonga watu wakiwa na soprano ni pesa ya usalama. Na that is why the security situation in the country is at its worst since independence. Kwa sababu pesa ya usalama ya kusaidia security agencies kufanya kazi yao, William Ruto amechukua wakiwa na soprano, wamedivert hiyo pesa, ndio hii anahonga nayo watu kila siku. Juzi amekuja hapa Embu huyu soprano, anaita wazee wa Embu na Watharaka, anawapatia kila mtu 2,000 ati wagawanye jamii ya mlima. Wazee wanauliza, tangu zamani kazi ya wazee ni kuleta watu pamoja. Sasa hii tunaambiwa tugawanye watu, hii ni kazi gani? Wazee wameshangaa sana, wameenda nyumbani wakiwa na huzuni, roho imechafuka. Ati mtu anajiita deputy president ambaye ni Bonoko, hajachaguliwa na mtu yoyote. Ama nyinyi mlichagua hii Soprano? Mnajua yeye? Mungu ana haja na yeye? Sasa anapea wazee 2000. Huu wazee, rais amenituma mtusaidie kugawanya mlima. Wazee wanashindwa kulala, kuaibika, wanauliza tangu zamani, sisi wazee kazi yetu ni kuleta jamii pamoja. Hii tunatumwa na Soprano tukagawanye, tutaanzia wapi? Wazee wamenitumania, wameniambia hatutaki hiyo ujinga. Sasa pale Isiolo, the government has abandoned the people of Isiolo. They are on their own. Wako peke yao. Polisi wako pale, hakuna kazi. They have no fuel. Hawana allowances. Hawana bunduki, hawana uniform. They are demoralized. Because President William Ruto,
Do you ever have an idea so big it feels
because President William Ruto and Murkomen and Kindiki, na ndio nchi imeisha. Saa ile wakora wamejua polisi hawataki kuenda kazi. Sasa haifanyi kazi. Goons we. Sasa ndio goons wako kila pahali wanahangaisha Wakenya. Left, right and center. Ati huyu waziri ya Ruto anasema ati wewe ukijua pahali goons wako na polisi wameconfirm, ati wewe usiende hapo. Sasa tunauliza, sasa kanisani, kwa sababu goons walikuja All Saints Cathedral, watu wasiende kanisani? Kijana mtukutu, wameiba mali ya Kenya, kichwa imefura. Wanaongelesha Wakenya vile wanataka. Ati waziri anaambia watu ati ukisikia goons na polisi wameconfirm goons, ati usiende. Sasa kama polisi wameconfirm goons, si wawashike? Sasa juzi kijana moja mbunge ya Mukurweini amesema, "Wewe Kasongo, tengeneza department ya goons ya 411 ya kujulisha Wakenya pahali goons wako, ndio wasiende wapi? Mtusaidie."